Nilipokuwa pale chuo kikuu Zanzibar University Tongo, kuna mwanafunzi mmoja akanyosha kidole akaniuliza, akanambia, shekhe, mitoka nilipoanza kuisoma Qur'ani sijawahi kuona ndani ya Qur'ani ikitaja petroli, diesel, oil, kerosene, mafuta taa, ikitaja jet one mafuta ya ndege, ikitaja gesi. Vitu hivi vyote mimi sijaviona katika Qur'ani vikitajwa. Na Qur'ani inajinasibu, imesema ma farratna fil kitabi min shay, hatujapuuza jambo lolote wala kitu chochote kukitaja ndani ya kitabu chetu hiki, katika sura ya 6 Al-An'am aya 38. Na pia Qur'ani imeeleza katika sura ya 16 surati An-Nahl aya 98, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumekuteremshia kitabu hiki kinachoeleza kila kitu na kila jambo linalohitajiwa na viumbe. Sasa ananiuliza, ananiambia mimi toka nimeanza kuisoma Qur'ani sijawahi kuona kwenye Qur'ani mahali ambapo Qur'ani imetaja petroli, imetaja diesel, imetaja grease, imetaja oil, imetaja mafuta taa, imetaja mafuta ya ndege, imetaja gesi, imetaja rami. Mimi vitu hivi sijaviona. Nataka leo unioneshe ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Nikamwambia Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo vitu vyote unavyovisema hivyo vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu vyote hivyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amevitaja ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Qur'ani imetaja vitu vyote hivyo katika sura ya pili Al-Baqara aya 29. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi na aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Aya hii ndiyo aya pekee katika aya za Qur'ani iliyotaja petroli imetajwa hapa, diesel imetajwa hapa, kerosene mafuta taa yametajwa hapa, jet one mafuta ya ndege yametajwa hapa, grease imetajwa hapa, oil imetajwa hapa, madini yote, dhahabu, shaba, almasi, tanzanite yote yametajwa hapa, na mengine tusiyoyajua yote yametajwa hapa. Petroli nyinyi mnachimba wapi? Ardhini. Diesel nyinyi mnachimba wapi? Ardhini. Grisi mnaitoa wapi? Ardhini. Gesi mnaichimba wapi? Ardhini. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi na ndani ya ardhi. Qur'ani sio kama vilivyo vitabu vyenu vya kibiolojia, vya kikemia, vya kifizikia, vya kijiografia, vya kihisabati, jinsi vinavyotaja taja vitu. Qur'ani huvitaja vitu vyote kwa pamoja na hutumia maneno yaliyokuwa machache kabisa. Wazungu katika tafiti walizozifanya wanasema Qur'ani ni kitabu ambacho kimeandikwa katika mtindo wa telegraphical addressed messages.
Habari zimeandikwa, zimeelezwa kwa kifupi sana, lakini zinakuwa pana sana na zenye maana iliyokuwa kubwa sana. Unataka Qur'ani ita diesel, gesi, grisi, rami, itaje kitu kimoja kimoja. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzungumzaji wa namna hiyo ni uzungumzaji wa kibinadamu, ndiyo anataja kitu kimoja kimoja. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani, Mwenyezi Mungu hata katika namna ya uzungumzaji wake inakuwa ni tofauti na wanavyozungumza viumbe katika kuvitaja vitu. Wewe unataka Qur'ani ikutajie petroli, diesel na vitu vingine. Kwani mwanadamu katika teknolojia alipoanza alianza na nini? Alianza na petroli, alianza na diesel, alianza na gesi. Mwanadamu teknolojia ya kwanza aliyoanza nayo katika mambo ya usafiri alianza na wanyama, na Qur'ani imetaja. Katika usafiri wa baharini mwanadamu ametumia vyombo vya baharini, majahazi, kwa kutumia upepo, na Qur'ani imetaja. Alipotoka hapo mwanadamu akaja katika teknolojia ya wahju, ya joto, sola. Waja'alna sirajan wahaja, na tumeifanya taa iliyokuwa kubwa ing'arayo na yenye kutoa joto lililokuwa kubwa, ni jua hili. Katika jua, waja'alna sirajan wahaja, ilipotajwa ile taa iliyokuwa kubwa ing'arayo, cha pili kilichotajwa pale limetajwa joto, wahju shams. Teknolojia hii mwanadamu aliifanya katika meli na katika treni kwa kutumia makaa ya mawe, kwa kutengeneza tenki lililokuwa kubwa lenye maji, alafu yale makaa ya mawe, lile tanuri linayachemsha yale maji, maji yanachemka, yakichemka unapatikana mvuke. Ule mvuke unakusanywa, unaingizwa kwenye injini, unakwenda kuzungusha zile piston. Alikuja kutumia teknolojia hii ya wahju kwenye treni na meli, na sasa hivi naona inarudi tena. Sasa hivi taa zote za barabarani zinatumia, inakuwa ni sola, joto la jua, wahju shams. Mpaka traffic light zinazoongoza magari barabarani zinatumia wahju shams, joto la jua, ni sola hii. Na juzi hapa nimeona wamefanya majaribio ya ndege, wametengeneza ndege inayotumia sola, wameweza kufanikiwa, imeruka, imetoka upande mmoja wa dunia mpaka upande wa pili, imeweza kuruka na kwenda kutua salama salimini. Kwa hiyo mwanadamu alikuja hapa na angalia Qurani, waja'alna sirajan wahaja, na tukaifanya taa ing'arayo na yenye kutoa joto lililokuwa kubwa kabisa. Alafu aya ya pili Qurani ikasemaje? Wa anzalna minal mu'siratin ma'an thajjaja, lile joto la jua ndiyo linalokwenda kufanya evaporation, kwenda kuyachemsha maji ya bahari na mito na maziwa, alafu unapatikana mvuke. Ule mvuke ndio unasafirishwa unapelekwa mawinguni kwenda kutengeneza mvua. Na mawingu yenyewe Qurani imeyataja mu'siratin. Mu'sirati ni wingu lililokuwa kubwa, lililokuwa jeusi, lililobeba maji.
Watu wa hali ya hewa wingu hili wanaliita CB, Cumulonimbus. Haya ndiyo mawingu yanayotupatia mvua, na Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa kuhusu mvua, tokea hatua ya kwanza mpaka ile mvua inakuja kunyesha. Marubani wanayaogopa haya. Lazima wapewe maelekezo kwamba maeneo gani na maeneo gani yale mawingu yale CB waweze kuyakwepa katika kutembea kule juu. Watukufu wa Islamu, hii ndiyo Qur'ani, ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote yameelezwa kwa ufasaha. Sasa mwanadamu alipotoka katika teknolojia ya wahyu ya joto, ndiyo akaja sasa akavumbua petroli, diesel, grisi, oil na vitu hivi vyote ndio vimetajwa katika Qur'ani katika sura ya pili aya ya 29 Al-Baqara, huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni nyinyi vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Qur'ani haiwezi ikataja kitu kimoja kimoja, kwani alikuwa anajua mwanzo kwamba kuna petroli, kuna diesel, kuna grease? Alikuwa hajui. Basi hivyo alivyovivumbua bado hajafikia mwisho. Kuna vingine vipo alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tabia ya Qur'ani, watakuja watu wa zama za mbele watagundua nishati zingine ambazo sisi itakuwa hatukuzigundua. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaishilia hapa, bado hatujafika pale. Waqaddara fiha, na akakadiria katika ile ardhi hewa zake, maji yake, akakadiria pia umo nyakati zake. Huko hatujafika bado, ni geography. Watukufu wa Islam, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitabu ambacho kinaposema ya kwamba hatujaacha kitu ndani ya kitabu hiki ni sahihi kabisa. Katika Qur'ani, Qur'ani haijaacha kitu. Na mara nyingi ninapokwenda katika vyuo vikuu nikifanya mihadhara kule, wananiambia kwamba kuna mambo mengine Qur'ani imeeleza kwa ufasaha zaidi kuliko sisi, na kuna mambo mengine sisi mpaka dakika hii ya sasa hivi hatujayajua, lakini Qur'ani imeeleza. Shule ni muhimu, watoto wetu tuwapeleke shule wasome physics, chemistry, biology, hisabati, geography. Huu ni ulimwengu wa mashindano ya kiilmu, ni ulimwengu wa hoja za kiilmu. Anapokuja kusema mtu kwamba Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunapopambana huko vyuo vikuu huwaambia basi nionesheni kwenye vitabu vyenu za dini zenu kama vimeweza kueleza kama hivi ilivyoeleza Qur'ani katika fani zote za kiilmu. Husalimu amri, kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu ni lazima kinatakiwa vieleze vitu vyote vinavyohitajiwa na mwanadamu, na vimuelekeze mwanadamu, na vimfundishe mwanadamu. Na pia kinatakiwa kile kitabu usitokee wakati watu wakaja wakasema jambo fulani lililosemwa kwenye kitabu fulani si sahihi, itakuwa kitabu hicho hakikutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni lazima muumbaji akijue kile alichokiumba, na ni lazima muumbaji atoe maelezo yaliyokuwa sahihi katika kile alichokiumba. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kilichokuwa na sifa hiyo.